Unasikia sauti ya Yesu ikiniita,
Ita mwanangu,
nitakwenda bila kuchelewa. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
sauti ya
Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Onimlikiwe, onimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Onimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
ele
Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
ole
Onimlikiwe, onimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Mimi nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Onimlikiwe, onimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Mimi nimlikiwe, onimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimlikiwe, nimlikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unisamewe, unisamewe, naona maajabu Bwana akisamehe. Nisamewe, unisamewe, naona maajabu Bwana akisamehe.
Nawaomba tufunge macho.
Let's close our eyes.
Tumaini, tumaini.
Trust. Trust.
Yamebaki maneno matatu: imani, tumaini na upendo.
Remaining three issues here. Faith, trust, and charity.
Tumaini, tumaini, tumaini lako liko wapi?
Trust. Trust. Where is your trust from?
Shida zako ni kufanikiwa kwako, unatazamia wapi?
Your problems, your prosperity, you anticipate from where?
Je, ni wanao?
Is it from your children?
Wasomesha wanao ili waje wakufae kesho?
You are schooling your children to help you tomorrow?
Mwekee Mungu tumaini.
Set your trust in God Himself.
Wanaweza kusoma tena waje watu ovyo, wawe ovyo kesho, hata wapate kazi tena wazuiliwe kukufaa.
They can go to school. Again, be very crooked tomorrow. Get the jobs. Again, be stopped from helping you.
Mwekee tumaini Mungu
Set your trust in God,
awezaye kuhimiza mioyo yao hao watoto wako kukufaa ni Mungu.
who can urge their hearts, your children here, to help you is God Himself.
Wasomeshe ili kesho wawe na maisha ya kujitegemea,
School them for them to have a life tomorrow, to depend on themselves,
lakini si wawekee tu tegemeo,
but not depending on them,
si wawekee wao tumaini.
not you trusting in them.
Ndio weza kuwa umama au mzee unatenda Mungu dhambi, kulani watoto, haya hawanioni, unawalani kwa misemo, maana umewawekea wao tumaini.
You made your father or mother committing sin against God, cursing your children. Now they are not seeing me here. You are cursing them by your talks because you trust in them.
Uliwasomesha, wamevaa makofia, wana kazi kweli, lakini mtumaini yeye aliyekupa wana.
You school them. They are full of graduations. They have the jobs to them. But trust in him who gave you the children.
Wanaweza kusoma kweli, hata wawe na kazi kubwa kubwa kweli, tena ulale Kila mmoja awe na mji wake, na hakumbuki kuna mama, hakumbuki kuna baba, na wanapita na anga na kwenda huku na huku na huku.
They can go to school and even have white-collar jobs truly, Then you go without food. Everybody to have his home and not remembering there's a mother. They don't remember their fathers. And they are going on the sky.
Lakini uwekee Mungu tumaini aliyekupa hao watoto, wasomeshe, lakini usiwaweke tegemeo.
But you set your trust in God, who gave you the children. You school them, but don't depend on them.
Ndio unaweza kuona wanakuwa ovyo, hawapewi ufahamu wa masomo, maana unawasomesha kwa lengo baya.
You can see them very low. They are not given the understanding in schools because you are educating them with an aim and again depending on them.
Wawekee tegemeo. Mwamini Mungu wa
Believe in the God of the founder.
yeye ndiye tumaini, awe tumaini lao.
He should be your trust.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ulisema kila lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Hukuliweka neno hili bure. Umeona watu wako kweli wanakuamini wewe kwamba ni Mungu wa mema. Hata walikuamini wakaona miujiza, wakaona ishara, lakini kwa sababu hawajakufanya wewe kuwa tumaini, wamekata tamaa. Walipoona ishara zimesimama, wamekata tamaa, wamerudi kukufanya wewe dhambi, wamejaa manunguniko na malaumu na fedheha maishani mwao. Hawaoni tena wokovu katika maisha yao, maana hawajakufanya wewe tegemeo, tumaini. Na wewe ulisema wanaokutumaini wewe ni kama mlima Sayuni, hautingishiki. Uwaponye leo mioyo yao ikuamini wewe na kukutumaini wewe, ili wafikie mema. Wakuamini wewe tena wakufanya wewe kuwa tumaini lao, kama Ayubu alivyokuamini wewe tena akufanya wewe tumaini. Dhiki ilipokuja hakukutenda wewe dhambi. Dhiki ilipokuja hakufanya dhambi Bwana. Alikukiri wewe ni Bwana, kando na dhiki zile, kando na misiba ile, kando na ufukara ule uliokuja kwa siku moja, lakini aliendelea kutumaini wewe. Kule kufilisika kwa siku moja, kule kuondokewa na watoto kwa siku moja, kule kuumwa mwili, kujaa majipu na kila dhiki, hakukumfanya akukufuru wewe, maana alikuwa amekuwekea wewe tumaini, amekuwekea wewe tumaini. Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka leo Bwana. Mjalie dada yule aliye kule nje na ndugu yule na aliye hapa, kando na kukuamini wewe, akufanye wewe kuwa tumaini lake Baba, akuwekee wewe tumaini, tegemeo lake, tumaini lake. Umuumbie moyo wa kutumaini wewe, kijana, mzee, mama, msichana, wawe wenye kutumaini wewe maishani mwao, ili wafikie ahadi zako Bwana za mema. Wewe ni wakuponya, ni wakuokoa. Kuchelewa si kitu, lakini ni wale wakungojeao. Katika dhiki watapewa kukungoja, maana wamekutegemea wewe, wamekutumaini wewe, hawatageuza njia zingine. Kesho utaonekana maishani mwao. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, umemzuia Mungu siku nyingi kufanya kazi maishani mwako,
Brethren, who is most loved by the Lord Jesus, you've stopped God for so many days to work in your life.
maana unapoona dhiki unakata tamaa.
Because whenever you see tribulation, you despair.
Mungu wako ni wa mema peke yake, maana hujamfanya yeye kuwa tumaini.
Your God is at a time of good things only, because you've not trusted in him.
Wanaomtumaini Mungu hawatingishiki, hata kufilisika kukaja, hata biashara ikaanguka, hata wakachelewa mema, furaha yao kwa Mungu wao ni ya milele, na uthabiti huo wa imani na tumaini hilo la kusimama, kesho Mungu anawainua tena.
Those who trust in God, they are never moved. Even if bankruptcy comes, even if the business goes down, even if they'll be led to good things, their joy to their God is forever. And that firmness of faith and that reinforced trust, tomorrow God uplifts them again.
Umechelewesha Mungu siku nyingi kufanya kazi
You've delayed God for so many days to work with you,
kwa kujaa manunguniko na kukata tamaa
full of murmuring, because of despairing
unapoona dhiki na unakosa tumaini na kutingishika, maana moyo wako haujakuwa na tumaini kwa Mungu.
whenever you see tribulation. And you lack this and moved because your heart doesn't have the trust in God.
Unakosa kuwa na moyo wa kusimama na kungoja ujapoona dhiki, maana huna tumaini kwa Mungu.
You fail to have a reinforced heart and waiting whenever you see tribulation because you don't have the trust.
Wanaomtumaini Bwana Mungu wako imara, hawatingishiki.
Those who trust in the Lord God, they are very firm and never move.
Hata dhiki ikaja, wamesimama pale pale kutenda haki, kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
Even if the tribulation comes, they are standing on the same space, doing righteousness, doing the will of God.
Hawaendi kando na Mungu wao, maana waende kando na Mungu wao watamuita nani kesho?
They don't go contrary to their God. Because for them to go contrary, whom will they call tomorrow?
Mwambie Bwana mchana wa leo,
Tell the Lord this afternoon,
Nimekuamini wewe, lakini nimefahamu ya kwamba sina tumaini.
I've believed in you. I've known that I don't have the trust in you.
Nijalie moyoni mwangu kukufanya wewe kuwa tumaini langu.
Enable me in my heart to make you be my trust.
Uniumbie moyo uaminio na ukutumainio wewe, ili nisikutende dhambi.
Create in me a spirit that believes and trusts in you, lest I commit sin against you.
Niumbike kuvumilia, kungoja kuwe ndani mwangu, nisikutende dhambi, hata dhiki ijapo, hata mabaya yajapo, hata upungufu ujapo, nisikutende dhambi.
Create in me the patience, the waiting to be in me. I should not commit sin against you. Even if tribulation comes, even if setbacks come, even if deficiency comes, I should not commit sin against you.
Bwana, hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wangu mwanzilishi, hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana. Umeona ndugu hao wamefika mahali kukata tamaa, na ulionekana maishani mwao, ulidhihirika maishani mwao, lakini hawajakufanya wewe kuwa tumaini. Ndio maana walifika mahali kutenda dhambi kwa manung'uniko, kwa malaumu. Samehe watu wako Bwana wanaokujia mchana wa leo, kando na kukuamini wewe Bwana, waumbie moyo wa kutumaini wewe. Kila mmoja moyoni mwake kukupe tumaini. Msichana umuumbie kukutumaini wewe, maana anayekutumaini wewe Bwana anakuja kungoja, hana haraka, hana haraka, hana haraka. Wenye tumaini hawana haraka, wenye tumaini hawana haraka, wanakungojea wewe kama Ayubu alikungoja wewe Bwana, ukadhihirika maishani mwao. Ee Mungu, wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana, waonekane kwa wanaokungojea, waonekane kwa wanaokungojea. Umba tumaini mioyoni mwa watu wako Bwana. Duniani njia ziko nyingi za kufanikiwa, duniani ziko njia nyingi za kupata uzima, lakini akuwekee wewe tumaini Bwana. Anayekutumaini wewe anaungama dhambi na kuiacha. Ambaye amekuwekea wewe tumaini anakutimizia hata upungufu wako, nawe unaonekana kwa wenye kutumaini wewe. Asante Baba, nakushukuru Mungu wangu mwanzilishi. Wanatingisika, kulaumu, kunung'unika, kukosa amani, maana wewe si tumaini lao. Asante Bwana kumjalia kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kuwekea wewe tumaini, kumuumbia moyo kutumaini wewe. Wakutumainia wewe hawakutenda dhambi, wanakuimarika katika maisha yao, wanakungoja wewe Bwana kutenda, kutimiza, kuponya kila shaka, maana wenye kutumaini wewe hawana shaka, mioyo yao iko imara. Asante Bwana kutenda, kutimiza, kuimarisha mioyo ya watu wako, kuifanya ikutumaini wewe, ukadhihirike kuwatimizia haja za mioyo yao ambao walifikua tayari wamekata tamaa baada ya maombi makuu. Na kushukuru Bwana kutenda, kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.